TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo.
Ya, siku njema na ya kuvutia zaidi ndio hii hapa, na nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Hii ni Swahili Gospel TV na nakukaribisha rasmi katika mafundisho ya neno la Mungu, na leo tupo na mtumishi wa Mungu Apostle GC Angel, kiongozi wa Spirit Gathering Ministry ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kwa siku ya leo anakuletea maneno mazuri, hususan wewe kijana, usikae mbali na kipindi hichi. Naamini ya kwamba unakwenda kusikiliza maneno mazuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle GC Angel ambaye atakwenda kutufunulia, na mada yetu ya siku ya leo inawahusu Gen Z, vijana wadogo kabisa, na tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Upande wangu wa kulia atakuwa Apostle GC Angel na mimi ni mtangazaji wako Francis John. Karibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Apostle, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ni furaha yetu kukuona na karibu Swahili Gospel TV.
Amen, nimefurahi.
Amina. Apostle, kabla hatujaendelea na mada ya siku ya leo, umewavutia vijana wengi na kazi unazozifanya ni kubwa sana ukilinganisha na umri wako, ukilinganisha na mambo mengine. Watu wengi wanakuona kwamba wewe ni kijana mdogo, lakini kwa kiasi kikubwa kazi zako zimetukuka na Mungu anakusaidia na vijana wengi sana wanavutiwa na wewe. Nini siri ya kuanza kumtumikia Mungu katika umri mdogo?
Siri moja tu ni kumpenda Kristo. Nilimpenda Kristo, nikatamani kumjua na akajifunua juu ya maisha yangu. Kulingana nilisoma vitabu vya walionitangulia. So nikasema huyu Mungu huyu ambaye anazungumziwa, Elia anamsema Mungu huyu, huyu Mungu na mimi nataka nimjue. So nilipomtafuta kwa bidii na akajifunua juu yangu. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanatamani kuwa kama mimi, wanaweza wakawa kama wao kama wakiamua kumtafuta Mungu kwa bidii. Ndio inaweza ikawa hivyo.
Lakini wakawa na mfanano kama wa kwako.
Wakawa na mfanano kama wao, tena wakanizidi. Mimi natamani sana wanizidi. Naomba wafanikiwe katika mambo yote, sana sana katika ufunuo, katika maombi, katika kila kitu. Ndio.
Ya, hiyo inatupa utangulizi wa kipindi chetu. Apostle, mada yetu ya siku ya leo inazungumzia kuhusiana na vijana. Takriban siku chache za hivi karibuni tumeona kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana hususan Gen Z wanaokimbilia kwenye madhabahu za Mungu, wanaokimbilia mambo ya Mungu. Sasa tunatamani kujua nini influence kubwa ambayo imewapelekea vijana wakahama kutoka katika vile walivyokuwa wanavifanya na sasa hivi wakazidi kujiweka karibu na Mungu. Tunaona makanisa mengi yanafurika ikiwemo kanisa lako, idadi kubwa, asilimia kubwa ni vijana. Sasa tunatamani kusikia, kwa kuwa wewe ni kiongozi, labda ni nini ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi tunaona Gen Z wanakuwa na ukaribu sana na mambo ya Mungu?
Okay, now sasa inabidi tuwe honest na tuwe wa kweli kwenye linapofika swala la uamsho, kwa sababu hapo unazungumzia swala la uamsho. Umesema kitu gani kinawafanya vijana wameacha walikuwa wanafanya wamekimbilia kanisani? Swali ni je, ni wameacha kweli au hichi kizazi ndio kizazi ambacho kimegundua namna ya kuchanganya giza na nuru kwa pamoja?
Na hapo hapo ndo swali letu linapoanzia, kwa sababu tumekanganyika kidogo kwamba kuna matumaini yanawavuta au kuna kitu wanajificha au kuna namna wameona mambo ni magumu wakaona wahamia. Hapo ndo tunatamani kufahamu.
Kwa kuna uwezekano wa mtu, tuko kwenye nyakati mbaya ambapo sasa hivi nimekuja kugundua kuna watu wanataka kuchanganya giza na nuru pamoja, vyote vikae sehemu moja. Kuna tofauti ya uamsho na ushabiki. Sasa hiki kizazi, je, kimepata mwamko au kimekuwa mashabiki? Uamsho, Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza, anaonyesha namna ya uamsho unavyokuwa. Anasema fuateni mfano wangu kama anavyomfuata Kristo. So Paulo ni mfuasi wa Kristo. Ila huku kwetu sasa hivi tumekuwa na shabiki wa Kristo. Hatuna uamsho mpaka sasa hivi Tanzania, ila sasa hivi tuna ushabiki ndani ya Tanzania kwamba watu wanaenda kwa Kristo kwa sababu tumesikia Kristo anafanya hichi, tumesikia Kristo ametenda hichi, tumesikia Kristo Kimara alienda akafanya, tumesikia Arusha amefanya. Mwisho wa siku tunazalisha watu ambao ni mashabiki. Baada ya miaka miwili mitatu tuendelee kuomba, tusije tukawa hiki kikundi cha mashabiki kikarudi tena duniani.
Watumishi tumeshindwa kuwabadilisha kuwa wafuasi wa Kristo kwa sababu wenyewe walikuja kishabiki.
Kwenye hii quotation yako, tukirudi nyuma kwenye ibada yako moja ya Jumapili, nilikusikia ukisema kwamba kuna watu ambao wanataka kumtumia Mungu, lakini kiukweli ni kwamba watu wanatakiwa kutumika na Mungu. Tunawezaje kuhusianisha kauli hii au quotation hii ya kwamba kuna watu wanataka kutumika na Mungu na wengine wanataka kutumiwa na Mungu, tukihusianisha na hili swala zima la mashabiki na wafuasi wa Yesu Kristo?
Most of prayer people nowadays, watu waombaji wengi sasa hivi ukiwaangalia, ukiwaleta, kwa sababu mimi nafundisha sana maombi, ukiwaweka hapo kwenye prayer point zao za mwanzoni utasikia fedha, ndoa, afya na kila kitu. Hii ni sababu tosha kuonyesha huyu anataka kumtumia Mungu. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaja kwako. I think niliwahi kukutana na mtu mmoja akaambia, mtumishi wa Mungu, napitia matatizo mengi, lakini tusahau matatizo yangu, mimi nataka kumjua Mungu. So watu wa design hiyo sasa hivi kanisa tumekosa watu wanaotaka kumjua Mungu, watu ambao wanamtaka Mungu. Kuna watu sasa hivi wanataka kumtumia Mungu. Wengi wanaenda kwa Kristo ni kwa sababu moja tu, wanataka kumtumia Mungu apate vitu vyao. Na ndio maana akitokea mtumishi akawaambia fanyeni jambo hili, hata kama ni jambo la kishirikina, kwa vile wenyewe hawapimi na kiu yao ni kwenye kumtumia Mungu, ni rahisi wenyewe kulifanya. Hata leo akiambiwa bwana, chukua perfume hii itakuletea mme, ni rahisi kutumia. Huyu mtu mkimuona mnaweza kusema kweli huyu mtu ni mfuasi wa Kristo. Sio mfuasi wa Kristo, ni shabiki. Ndio maana ni rahisi kuambiwa chochote akafanya, kwa sababu ana kiu yake, kitu gani anataka kupokea. Paulo anasema mimi najua kupata, mimi najua kukosa, najua vitu vyote. Tunao Wakristo ambao hawajui kukosa, wanajua kupata. Hawa ndio mashabiki wa Kristo. Na tena sio tu mashabiki wa Kristo, ni mashabiki wa watumishi. Yaani wanachukua ule mstari, nifuate mimi kama namfuata Kristo. Badala kujua kwamba Paulo anasema nifuateni mimi kama anavyomfuata Kristo, Paulo anasema fuateni, yaani nenda kaangalie mfano wa Paulo anavyomfuata Kristo, ndio ukopi kwenye maisha yako.
Matendo.
Matendo ya Paulo, anamfuataje Kristo? Wenyewe wanasema wenyewe unakuta wanamfuata mtumishi, hawamfuati Kristo. Kwa hiyo wenyewe wanaenda kwa, yani mtumishi kwao ndo anakuwa sasa kama Yesu. Na ndio maana sasa hivi inakuwa ni wimbi rahisi kijana, binti kumtetea mchungaji wake kuliko anavyoweza kumtetea Kristo. Ni ngumu. Yaani kumwambia hebu tetea neno la Mungu, litetee ili neno la Mungu, sema kuhusiana na neno la Mungu, hawezi. Haya, mseme mchungaji wako, tetea kuhusu mchungaji. Anakwambia baba, baba this, baba that, baba huu, baba hii. Yesu mbona umsemee hivyo?
Madhara makubwa ambao anaweza kukutana nao kijana ambaye anataka kumtumia Mungu na sio kutumika na Mungu yanaweza kuwa makubwa kuliko yule ambaye hata hajihusishi na mambo ya Mungu kabisa, yupo pembeni, yupo kando.
Ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Biblia inasema kwa vuguvugu na kutapika, makubwa sana. Halafu pia kwenye kumtumia, kwa sasa kwenye kumtumia Yesu Kristo, mwingine atasema mbona amejibu? Daniel anafundisha kwamba shetani anaweza kujibu maombi yako. Unajua hilo, yani shetani anaweza kukupa ndoa. Yaani umetoka kwenye chumba cha maombi, ulivyoingia kwenye chumba cha maombi ukatoka, ukakutana na ndoa, lakini ndoa imetoka kuzimu. Shetani anakupa. So tunao vijana wengi ambao hawamjui Mungu ila wana vitu vya Mungu. That's a question. Haumjui Mungu ila una vitu vyake Mungu. Una ndoa, una kazi, lakini haumjui Mungu. Sasa swali ni je, hivi vitu vimetoka kwa nani? Shetani amejibu. Kuna somo moja nifundisha, shetani amejibu maombi yangu. Kwamba mtu alipokea ndoa, alivyoingia kwenye ndoa akagundua hii ndoa kumbe haikuwa sio ya Kristo. Lakini alikuwa anaenda kanisani. Lakini kanisani huyu mtu alikuwa anaenda kama shabiki. Akienda kama mfuasi wa Kristo, kuna vingi angejifunza, angejua sauti ya Mungu. Watu wengi wanaenda kanisani sasa hivi hawajui sauti ya Mungu. Niko hapa ninakwambia, hawamjui Mungu, ila wanajua sauti ya mchungaji. Hawajui sauti ya Mungu. Kondoo zangu huijua sauti yangu. Kondoo za sasa hivi ambazo tunazo kanisani hazijui sauti ya Kristo, zinajua sauti ya mchungaji. Na ndio mchungaji akiinuka akasema hivi hivi. So Tanzania, hichi ambacho mnasema ni uamsho, uamsho unakuja. Ila hichi ambacho sasa hivi tunacho sio uamsho. Haya ni mambo ya ushabiki na kila kitu na kila kitu.
Itakuwa sahihi kama tutasema kwamba baadhi ya watumishi kwamba wanafanya biashara ya kuuza matumaini kwa wafuasi wao ambao wanawafuatia?
Ni kweli tunao watumishi, okay. Kuna watumishi ambao they are too much spiritual, wanahubiri masuala ya kiroho na kiroho na jambo lolote la rohoni haimaanishi jambo la kimungu. Inaweza kuwa jambo la kirohoni lakini jambo la shetani. Lakini sana sana mambo ya rohoni ambayo ni ya kimungu, tunao watumishi wanafundisha hivyo. Lakini sasa hivi tunao madhabahuni tunao wanasiasa pia. Tunao wanasiasa, tunao motivational. Sasa motivational anakuamsha hisia.
Hisia zinaamka, lakini rohoni ukui. Na ndio maana any person ambaye atakuwa chini ya ministry ambayo ina motivate, utagundua roho yake haikui, ila fikra yake inakuwa, kwa sababu injili ya ushawishi inakukuza kiakili tu, ila roho haikui. Roho inazidi kufa, lakini akili yako inakuwa very sharp. Wewe ni mtu, yani wewe saa zote unawaza biashara, unawaza hichi, unawaza hichi, unawaza utajiri, unawaza kesho nitakuwa mtu fulani, kesho nitakuwa mtu fulani, lakini hauwazi, roho yako haiwazi kwamba hivi kama kesho nisipoamka nitaingia mbinguni kweli? Hiyo kitu hauwazi. Kwa hiyo tunao watumishi ambao wanawapumbaza watu, lakini mimi siwalaumu sana watumishi. Mimi kilio changu kiko kwa Wakristo wenyewe. Wakristo wamekuwa na, tunao watumishi wa uongo, lakini pia tunao Wakristo wa uongo.
Hawataki kuijua kweli au wanaijua hawataki kuifuata.
Hawataki kweli, hawataki kuifuata. Biblia inasema watu wangu wameangamizwa. Sasa hivi hawa waangamizwi, hawa wanajiangamiza wenyewe kwa sababu hawataki kuifuata kweli.
Swala la unabii, tumeona kumekuwa na nabii nyingi, hususan ni mwisho wa mwaka kuelekea mwaka mpya kunakuwa na nabii nyingi, na hapa ndo utaona pia hata Gen Z mwamko wao unakuwa ni mkubwa sana kwa ajili ya kwenda kutabiriwa na kuambiwa kwamba mwaka huu mambo yatakuwa hivi, mambo yatakunyokia ukifanya hivi tu mambo, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti. Na kila mwaka ukiwa mpya kuna matamko mapya. Mwaka ukiisha kunakuwa na kama kulaani, mwaka ulikuwa sio mzuri sana, lakini kila ikifika mwaka mpya tunaanza kutabiriwa mambo mapya. Je, swala zima la unabii, wengi wamejikita kwenye unabii, unadhani linapelekea kuharibu kizazi hichi cha Gen Z kwa namna moja au nyingine?
Hatuwezi kujenga kizazi kwa kutumia karama. Hatuwezi kuwajenga Wakristo imara kwa kuwaonyesha karama. Tuwatengeneza Wakristo wa hovyo kabisa ambao hawamtaki Mungu, wanataka karama. Kila mwaka tumekuwa na matamko. 2020 matamko yalitoka mengi. Mwaka huu wa kuinuliwa, mwaka wa nini? Mwisho wa siku ndo mwaka watu wetu walikufa wengi. Tulikaa lockdown.
Na wakaanza kulaani kwamba huu mwaka ulikuwa ni mbaya, tunausikuza, tunaukimbiza.
Mnaukimbiza, lakini mwanzoni mwa mwaka mlisema ni mwaka ambao kutakuwa na mtembeo wa kimungu wa ajabu. Mimi nawaambia Wakristo siku zote ni hivi. Mungu jifunua kwa mtu personally. Mtafute Mungu ajifunue mwenyewe binafsi. Mwaka ulio bora, siku mfalme, Biblia inasema mfalme Uzia alipokufa ndipo nilipomuona Mungu. Mwaka mpya hadi useme huu ni mwaka mpya bora kwako, ni siku ambayo utakutana na Kristo binafsi. Yeye atakutamkia yeye mwenyewe binafsi. Umeelewa? Nabii zimetoka nyingi, nyingine zingine zinapishana, nyingine zinakanyagana, nyingine ni nzuri, nyingine ni mbaya. Na tunaposema nabii nzuri haimaanishi kwa sababu inakuja na jambo jema. Inaweza kuwa ni nabii nzuri kwa sababu nabii nzuri tunaipima hivi. Mungu amesema kitu na ametoa maelekezo, na maelekezo yake ni kumrudia yeye. Huo ni unabii mzuri, kwamba nawaambia hichi, na huo unabii unakuelekeza kwa Kristo. Yaani unabii wowote unaotoka lazima ukurudishe kwa unabii ambao haukurudishi kwa Kristo, huo sio unabii.
Kwa Kristo ni tatizo.
Hilo ni tatizo, huo ni upigaji ramli. Umeelewa? Juzi nilikuwa namwambia mtumishi mmoja wa Mungu, kaambia hivi unataka kuniambia Mungu kabisa amekaa mbinguni, anakwambia ninajua nyumbani kwako, ninajua kwenye friji umeweka nini. It's a wastage of time.
Yes. Ya kazi gani?
Kuna mambo, kuna kazi gani? Kuna mambo ya msingi. Umeelewa?
Kiroho.
Ya kiroho ambao Mungu akija ana address hichi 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 hichi. Nathaniel aliambiwa, nadhani Nathaniel aliambiwa nimekuona chini ya mti. Yesu anamwambia nimekuona chini ya mti, nimekuona hivi nini. Nathaniel akashangilia. Yesu akamwambia, yani unafurahia kwa sababu nimekuita jina lako, kwa sababu nimekwambia uko chini ya mti Nathaniel.
Yes, sio.
Yani Yesu mwenyewe anashangaa kwamba
Kitu gani kikubwa hicho unafurahia wakati mambo yako ya rohoni huyajui?
yani unafurahia mimi kukwambia yani nimefurahia kukwambia kwamba wewe umeolewa, utaolewa kesho, ndio vitu unafurahia. Anawaambia wanafunzi, msifurahie mapepo wamuwatii, furahieni majina yenu yameandikwa mbinguni. Mimi utumishi wangu sio katika kujaza watu, sio katika kuombea watu. Nataka nihakikishe kwamba mimi naenda mbinguni. Jana nilikuwa na mtumishi wa Mungu akaniambia, man of God, kuna kauli moja uliniambia siku nyingi sana. Uniambia man of God, uliniambia hivi, ambia mimi Apostle GC Angel nataka nihakikishe nafika mbinguni. That has been my utmost goal, kwamba mimi kazi yangu ni kufika mbinguni.
Kufanya yote, fanya ufanyavyo, lakini mwisho wa siku ndio.
Lengo, fanya vyovyote tukutane mbinguni. So
Miezi minne iliyopita niliona kumekuwa na nabii nyingi sana, na nyingine hata zikataka kugombanisha, kuleta tafrani mpaka kutaka kuvuruga amani ya nchi. Na wewe ni mmoja kati ya watumishi ambao ulitoka hadharani na kusema kwamba hebu tupunguze haya mambo. Hata kama una unabii, hebu jaribu kuomba basi, kama kuna kitu umekiona mwambie Mungu akiepushie mbali, kwa kuwa kinaweza kaleta tafrani. Inabidi kuwa na hekima, sio kila kitu cha kukizungumza hadharani. Lakini kuna wengine walikujia juu na kukupinga vikali kwamba unachokifanya Ni kuingilia karama za watumishi wengine. Je, ni nani ambaye sasa anapaswa kusimama na kukemea pale ambapo mambo kama haya yanapokuwa yanajitokeza kati ya watumishi wa Mungu?
I think kipindi kile naongea, by the way, watu wakajua mimi ni mshabiki, wakasema hivi.
Kuweka kwenye mambo ya siasa,
Wakaniweka mambo ya siasa, lakini hawajui kwamba nilikuwa nimetoka kwenye maombi, na ile message wakati naitoa nilikuwa nimepewa karibu mwezi mzima niongelee na siku hiyo ilikuwa nachemka. Kwanza siku hiyo nilikuwa niko na watumishi wenzangu tumekaa mahali, moyo ukawa unachemka juu ya hiyo jumbe, then nikawa nimewapa vile kwamba jamani, sikia, kuna hekima ya kila kitu unachotaka kukifanya, kwenye hekima kuzungumza. Mungu sio mbea. So tunao maprofet wengi, mapuppet wengi kuliko prophet wengi. Mimi najua baadhi ya maprofet ambao walipokea message kabisa hawakuwahi kusema, walienda wakaomba. Lakini mimi nawajua mapuppet ambao wenyewe walitumia karama ya unabii kutaka kuvuta watu waje kanisani kwao. Yani true, Mungu amezungumza mwezi wa 10, wa 11, 12. Lakini pale katikati kuna watu walikuwa wanataka kugeuza kama biashara ya ili tukishaingia mwaka mpya baada ya uchaguzi kuisha nipate washirika kabisa.
kwa sababu nilitabiri mambo ya kweli,
Na wengi wamewekeza nguvu kwenye unabii kutimia. Kwa mfano, mtu anakuja anasema naona fulani anakufa. Yaani sio kwamba anaongea vile ili azuie mtu asife. Anaongea vile ili sasa ikitokea, cha kwanza anachokuja kukimbilia anasema alisema, nilisema, nilisema. Issue sio kusema. Hakuna mtu anafurahia mtu kufa. Na ndio maana manabii wengi unasikia mimi naona fulani anakufa. Mpigie simu sasa hivi mwambie Mungu amenionyesha unakufa. Anakukatia simu.
kupinga na atakukemea
Anakupinga, atakukemea, lakini yeye kusema mwingine anakufa, akikemewa anasema wewe sisi ndio vinywa vya manabii. Lakini wewe tukikwambia linalokuhusu wewe libaya, hutaki kusikiliza. So I think mimi nawaza, nasemaga siku zote kwenye maisha yangu ni nabii anaitwa maombi. Mimi nachoamini Mungu mpaka sasa hivi ananiwazia mawazo yaliyo mema.
kupitia maombi,
Kupitia maombi ndio itanifanya yale mawazo mema yazaliwe kwangu. Mimi siamini kwamba Mungu kesho anawaza kwamba kesho nifilisike. Nawaza Mungu anawaza, najua Mungu mawazo yake ni mema, kesho nifanikiwe. Kinachofanya mimi kilichopo katikati yangu ya mimi na kufanikiwa kwangu ni maombi. So sihitaji mtu aje aniambie kitu gani natakiwa kufanya, kitu gani natakiwa ni, hapana, ni maombi. Na ndio maana mimi kanisani nawakataza watu wengi. Sadaka haiwezi kuwa ndio sababu ya wewe kukonektiwa na ushuhuda wako. Hakuna hela ambayo utatoa ili Mungu afanye. Offering. Mungu hataki sadaka zako. Watu wengi wanakuja, man of God na sadaka. Ana sadaka afu anakueleza matatizo. Anamwambia no, no, no. Hii sadaka iweke pembeni. Hebu tutatue hili tatizo. Tatizo lilonalo ni la mwenye nguvu.
sio sadaka.
Sio sadaka.
Sadaka haihitajiki, ni maombi na sio unabii pia.
Na sio unabii. Ukitoa sadaka kwa mfumo huu wa kufanya kama unatatua matatizo, utaishia kufilisika. Tatua kwanza matatizo. Alafu Mungu utaenda utamtolea tu. Na usimtolee Mungu kama sheria. Mtolee Mungu kama yani mtolee Mungu kwa upendo. Yaani mimi nakupa. Si kwa sababu nina shida, si kwa sababu sina shida, nakupa. Kwa hivyo ndio inatokea.
Mtumishi, kwa kumalizia malizia, Gen Z wameonekana kuwa kama watu ambao wana baadhi ya misimamo, japokuwa sio wote. Kuna baadhi ya mambo yamewahi kutokea hapa nyuma, ikiwemo tukijumuisha na wewe unabii na mambo mengine kadhalika, yalitaka kuwagawanyisha watu, mambo ya kidini hapa na pale, lakini kuna namna Gen Z walionekana kusimama kwa pamoja na kushikamana, kukataa kugawanyika. Unadhani kupitia misimamo yao hii ambao wanakuwa nayo, pale ambapo wanakuwa wameijua kweli, itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kuwa na kizazi ambacho ni bora kabisa kwa ajili ya siku za baadaye?
By the way, let me be honest. Kulingana na Biblia, kwanza hakuna Gen Z according to the Bible. So I think preachers ni muhimu sasa tukarudi kwenye neno la Mungu, tukaenda ku deep deep, kwamba kuchimba zaidi kujua Gen Z imetoka wapi. Umeelewa eh? Unajua kila jina ambalo unampa mtu ndo linamdefine mtu. Yaani jina utalovalishwa kwenye ulimwengu wa roho ndo litadefine na character. Na by the way, mimi nimekuja kugundua kitu kimoja. Jina Gen Z lina character ambayo ni kidogo ni ya uasi.
Yes.
Hili jina Gen Z kwenda kinyume.
Kwenda kinyume.
Sio tu kinyume, mimi siongelei masuala ya siasa na siasa zao, mimi sio mwanasiasa. Lakini Gen Z wanaenda hadi kinyume na neno la Mungu. This is the honest truth. Watapinga, wataandamana wanavyotaka kuandamana, watasema wanachotaka kusema, lakini Gen Z ili jina linapingana hata na neno la Kristo. So cha msingi ni kuja kwanza kuangalia, je, hili Gen Z ni neno nani ambayo Mungu ametupa? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba. So kuna jina ambalo Mungu ametupa na ni jina tofauti na Gen Z. Ndio maana mimi kanisani kwangu I will never locate anyone. Sitakusanya vijana wangu kaambia nyie ni Gen Z.
The moment mtu akijivika ili neno Gen Z, kuna character inapata nafasi.
Na tatizo linaanzia wapi hapo?
Tatizo linaanzia kwenye hilo Gen Z, kwa sababu Gen Z kama halijatokana na Mungu limetokana na nani?
Kwenye hilo jina la na wanadamu.
Na wanadamu. Do you think kila kitu kinatokana na ni wanadamu wameleta, au kuna spirit nyuma ambayo inasukuma?
Kitu kinakuwa
Kuna roho inakuwa iko nyuma ambayo inasukuma. Nendeni mkafanyeni research popote ambapo mtaona kitu kinaitwa Gen Z. Akishavalishwa tu neno Gen Z, kuna character itainuka.
kuna kitu kinakuwa nyuma yake.
Na hiyo character itakayoinuka ni uasi.
Yes. Na kuna namna tunaweza tukasema kwamba hii roho imeanza kufanya kazi kwa baadhi ya vijana
Inafanya kazi baadhi ya vijana. Ndio maana mimi nawasihi wazazi wa Kristo, never call your son Gen Z, never call your daughter Gen Z. Usiite mtoto wako Gen Z. Anasema mimi watoto wangu niliwaita kwa jina langu. Anasema kuna jina nimewapa. Jina la Mungu ni lipi? Twende turudi kwenye jina ambalo Mungu ametupa. Hilo ndio ambalo linatutambua. Ndio maana Yakobo alipokuja anasema nakubadilisha, utaitwa Israel, utaitwa taifa. Names matters. Hiki kizazi mmekivisha neno Gen Z. Ni maanake kizazi chote, maanake kilichozaliwa miaka hiyo 2000 kimeitwa Gen Z. But wait a minute sir. Spirit inawapeleka vijana wa 2000. Ndio maana watu wanasema vijana wa 2000 wana kasi because of the name, the spirit behind, roho iliyoko nyuma lile jina. Kwa hiyo hakuna, mimi nakataza na nakemea vikali. We cannot. Na sasa hivi mbaya zaidi ni kwamba ili neno Gen Z linataka kuingia tena kanisani.
na baadhi ya makanisa wanalitumia.
Wanalitumia, yani limetoka huku kwenye mambo yao ya duniani, sasa linajaribu kutafutiwa namna usiku wa Gen Z. There is no such kind of thing. Ni usiku wa wateule wa Mungu. Wanajaribu kuingia hadi kanisani, Gen Z kanisani, Gen Z, ili jina sio la Kristo.
Hapo mchungaji, kwa kumalizia, kanisa pamoja na vijana ambao tunawazungumzia kwa sasa hivi, na kwa kanisa tukizungumzia watumishi mbalimbali, tukianzia kwa watumishi, una neno gani la kuwaambia kuhusiana na kuwaongoza kondoo wa Mungu, kwa kuwa naamini kila itakapofika siku ya mwisho kila mtu atalipa alichokipanda na kila mtu atalipa kile ambacho alikuwa anadaiwa na Yesu Kristo mwenyewe. Una nini la kuambia viongozi wa kanisa ambao wanaongoza vijana, lakini vijana wenyewe unawaambia nini?
Kwanza kundi zote zirudi kwenye neno la Mungu. Na I think watu wote wameacha neno la Mungu. Watumishi wameacha neno la Mungu, wanatafuta mapato ya udhalimu, na Wakristo wenyewe wameacha neno la Mungu, wanatafuta faida zao za kujinufaisha wao wenyewe. Umeelewa? Nadhani sasa wote sasa hivi turudi kwenye neno la Mungu. Tukishaanza kurudi kwenye neno la Mungu tutapata maarifa na tutagundua kwamba Yesu Kristo alikufa si ili uweze kuwa tajiri. Nenda katafuteni kwenye Biblia. Hakuna sehemu kwenye Yesu Kristo kwenye Agano Jipya alimfanya mtu akawa tajiri. Yesu Kristo ajenda moja aliyokuja nao tu ni kuwapa nyie uzima na uzima mkaa nao tele. Basi ndio maana alivyokuwa akikutana na matajiri anawaambia wenyewe matajiri uzeni vyote nifuateni mimi. Tulijua Yesu tukija kwako hakuna sehemu Yesu amekutana na maskini akamwambia maskini leo utakuwa bilionea. Ila alikutana naye anakuambia sikia, njoo upokee uzima wa milele. So tusitoke kwenye ajenda, tuwape watu uzima wa milele. Either niwe na ndoa nisiwe na ndoa, Kristo bado ni Bwana. Either niwe tajiri nisiwe tajiri, Kristo bado ni Bwana. Kuna mtu leo anaishi vizuri si kwa sababu ni tajiri, ni kwa sababu kuna uzima huko ndani yake. Na kuna mwingine ni tajiri afu uzima hana. So lazima patokee utofauti. Wale wanaringia fedha, wanaringia magari, sisi tunaringia tunao uzima wa milele.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi, ikiwemo mimi hapa nimebarikiwa sana na neno la mtumishi kupitia neno lake ambalo ametupa vizuri kabisa leo akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Nimejifunza mengi, naamini hata wewe pia msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji wetu umejifunza mambo mengi sana kupitia neno la Mungu. Naamini ya kwamba vijana tumeaswa vizuri kabisa, lakini pia tumepata nafasi ya kujifunza na kuelewa ni wapi tunaelekea. Lakini ninaamini ya kwamba kuna watu ambao wanatamani kufika kwenye huduma yako ya Spirit Gathering Ministry. Ningeomba uwakaribishe, lakini pia uwaelekeze kwa namna gani wanaweza wakafika kanisani na pia kupitia mitandao yako ya kijamii.
Amen, amen. Unaweza ukanipata kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, kokote, TikTok kama Apostle GC Angel. Kule tunafundisha on daily basis, lakini pia kama unataka kufika kanisani tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania, Sinza kwa Remi. Ukifika tu hapo Sinza kwa Remi, umefika kanisani, kuna kibao utakiona, na ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Tuna nafasi ya kusikia neno la Mungu na pia utapewa nafasi ya kuomba. Kumbuka, hakuna mtu wa kukuombea. Maisha yako ni dhamana yako mwenyewe, lazima ujiombee. Amen.
Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii nimetaja Apostle GC Angel.
Unaweza ukanipata kwa jina hilo.
Amina. Huyu ni Apostle GC Angel, official Apostle GC Angel ambaye tumekuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ametuelekeza vizuri kabisa, na hii tunaweza tukasema kwamba ni heavy duty knowledge ambayo hauipati kirahisi rahisi. Kama unatamani kuendelea kupata mafundisho mazuri ya neno la Mungu, endelea kutufuatilia, lakini pia endelea kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki wale ambao unawapenda na unapenda waokolewe kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa na mimi Francis John kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na upande wangu wa kulia alikuwa ni Apostle GC Angel. Tukutane wakati mwingine na ubarikiwe sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV.